Posema mkwasi huna haya kuniaswi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Akaposema.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddini wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ala kulli man sara darbihi wa saffa aqdamahu ala tariqi ila an yakuma an-nasu li rabbil alamin. Ndugu zangu watazamaji wapendwa Africa TV, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni weekend hii siku ya Jumapili, tukiwa tunajiandaa kuanza siku ya Jumatatu, bali tumeingia katika siku ya Jumatatu. Niwatakie tu kila la kheri katika usiku huu mwema, na niwaombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwezeshe kuifika siku ya kesho. Tusisahau kufunga Jumatatu, ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale ambao watakuwa kwa salama wazima, hawakushughulishwa. Maswali yako mengi kama kawaida, na tunaanza na swali la kwanza ambalo ilikuwa tujibu wiki iliyopita, lakini kwa bahati mbaya muda ulikuwa umetuishia. Swali lake ndugu yetu anasema, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hawa watu, anawakilisha swali la watu wengi, anasema sisi tuna mjadala mkali sana, yani, na tumejadiliana tumekosa jawabu kwamba mtu akisengenya akiwa ameshatawadha, ameshashika udhu yani, lakini akasengenya wakati ameshatawadha tayari, kule kusengenya kunatengua udhu, na kwamba akitaka kusali je atawadhe tena? Yaani hakika nimelipenda hili swali kwa sababu linaonekana watu wana hamasa na himma kutaka kufahamu mambo ya dini sana, kwamba mtu ametawadha lakini akasengenya, je, kule kusengenya kunatengua udhu au kwamba kiasi ambacho akitaka kuswali basi lazima atawadhe tena au? Hakika kusengenya kutengui udhu, yani hakutengui udhu, ni katika madhambi kumsengenya mtu madhambi, na imekuja hadithi nyingi na Qur'ani pia imeeleza kuhusiana na madhara ya kusengenya, lakini haifiki kutengua udhu. Manake hata kama utakuwa umemsengenya mtu bado udhu wako utakuwa ni sahihi na utaswali kama kawaida. Lakini bila shaka kuendelea kuswali na una tabia ya kusengenya kwa kweli si mzuri, kwa sababu moja katika matunda ya swala ni kwamba swala inamzuia mtu na mambo mabaya. Kwa hiyo ukiona wewe bado una swala lakini kuna mambo mengi yanakuandama mabaya, basi ujue kwamba swala yako haijawa vizuri. Jitahidi kwamba swala iweze kukurekebisha na kuweza kukupeleka hatua ambayo ni mzuri zaidi. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye unawakilisha kundi la watu ambao mnabishana kama wanavyosema, mnajadiliana, hakika yani kusengenya kutengue udhu, lakini katika madhambi ambayo anatakana Muislamu ajiepushe nayo kadri anavyoweza. Swali jingine anasema muulizaji kwamba je, janaba yaweza kuwa tahara iwapo nywele imesongwa? Kwa maana mtu akiwa amesuka nywele zake na akaoga janaba, je, itakuwa ameoga sawa sawa kwa mujibu wa sheria au lazima afumue nywele ndio aweze kuoga alafu baadaye asuke tena? Tunasema kwamba hii ni katika miongoni mwa maswali ambayo tumeajibu mara nyingi. Tumejibu mara nyingi sana hili swali. Tunasema yani kusuka nywele hakuzuii mtu kuoga janaba, maana yake janaba litatoka hata kama mtu atakuwa amesuka nywele. Lakini kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kwamba nywele zote zimepata maji. Yani ndio kitu ambacho kinatakiwa. Sawa sawa nywele zimesongwa au hazijasongwa, zimesukwa hazijasukwa, kitu muhimu sana ni kwamba nywele zote zipate maji, kwa sababu sharti la janaba ili litoke ni kwamba kiwiliwili chote kipate maji, chote, ikiwemo ngozi yote, ikiwemo nywele zote. Na tunasema yanatoka kwa sababu kama ingekuwa sheria imelazimisha kwamba mwanamke anapotaka kuoga lazima afungue nywele, afumue nywele, basi ingekuwa shida. Maana anaweza kaoga janaba leo asubuhi au usiku tena akakutana na mume wake asubuhi atakaa na oge tena, itakuwa kila siku kusuka nywele na kufumua, anasuka anafumua, la, itakuwa ni shida. Lakini tumesoma hadithi katika fatwa za nyuma huko, hadithi ya Ummu Salama mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimuuliza mume wake, akasema, mimi ya Rasulullah, mimi ni mwanamke ambaye nina nywele nyingi sana, Mwarabu, ana nywele nyingi ndefu. Akamwambia, je, nitakapotaka kuoga nizifumue nywele zangu? Mtume akamwambia hapana, usifumue, inakutosha tu kulowesha nywele zako zote zikawa Zimeloana. Kwa hiyo sharti la msingi hapa na la umuhimu la lazima kwa mtu ambaye anaoga janaba ahakikishe kwamba nywele zake zimepata maji. Lakini swala la kufunua nywele sio lazima. Akiamua kufumua kwa ajili ya kuzitakasa na kusafisha, kuziosha, sio mbaya, lakini kwamba ni lazima, sio lazima. Janaba inatoka bila hata ya kufumua nywele. Utakuwa yani unaweza kuoga na hali ya kuwa umesuka nywele zako, hamna tatizo lolote inshallah. Swali jingine la tatu, huyu ndugu yangu anasema asalamu alaykum warahmatullah. Swali langu la pili, japo la kwanza halijajibiwa. Anasema anauliza swali la pili ingawa swali la kwanza halikujibiwa. Anasema mfano nimefanyiwa operation, jeraha halijapona vizuri, nikitaka kuoga janaba baada ya kukutana na ahali wangu, na jeraha lenyewe halipasi kuingia maji. Yaani ni mtu ambaye ana jeraha, amefanyiwa operation, anatakana aoge janaba, lakini lile jeraha lenyewe halitakiwi lipate maji, kwa sababu likipata maji ima linachelewa kupona au linamletea maumivu zaidi. Sasa anasema je, ni oge mwili mzima na ile sehemu ya jeraha niache au nifanyeje? Ana jeraha lakini anatakiwa aoge janaba, na jeraha lenyewe halitakiwi kupate maji, ima litakuwa linamletea maumivu au linachelewa kupona au sababu nyingine yoyote. Mtu huyu anapotaka kuoga janaba, je, atatakiwa kuoga mwili mzima ile sehemu ambayo ina jeraha aache, au atalazimika na pale apaoshe au afanyeje? Kwanza ndugu yangu niseme kwamba kabla ya kujibu hili swali, si sahihi kwamba swali lako la kwanza halikujibiwa. Sisi tumeshajibu maswali yote. Na niwaambie tu watazamaji wetu kwamba sisi alhamdulillah maswali yote yanayotufikia hapa tunayajibu. Kama utakota swali lako halijajibiwa, basi labda litakuwa liko limeenda kinyume na maadili. Sababu jamani, hii ni TV ambayo inaangaliwa na mamilioni ya watu, na ni TV ambayo inafundisha dini. Watu wanaangalia mume, mke, watoto na vitu kama hivyo. Kuna maswali mengine kidogo yanakuwa ndio unaweza ukauliza, lakini hayaendani na nidhamu ya Kiislamu. Sasa ni maswali mawili ambayo nakumbuka yalikuwa ya sura namna hiyo, sikuweza kuyajibu kwa sababu niliona kwamba ni mazito sana kujibu. Na mimi nashauri kwamba kama kutakuwa kuna ulazima wa kuulizwa maswali kama hayo, basi bora mtu aniulizie mimi binafsi kwenye namba yangu mimi, aniandikie mimi, na inshallah nitaweza kutoa namba yangu ya simu ya hapa Sudani na baadaye ya Tanzania, ili kama kuna mtu ambaye ana maswali ya namna hiyo, basi bora tuwasiliane mimi na yeye kuliko kuongea katika TV na kikawa ni kitu ambacho hakika hakipendezi. Lakini maswali mengine sisi tumeyajibu alhamdulillah. Tatizo kubwa lililokuwepo kwa watazamaji wetu, na ndio maana maswali mengi yanajirudia, ni kwamba mtu akishauliza swali lake, maswali yanakuwa ni mengi sana jamani. Inawezekana kabisa kwamba wiki hii ikawa halikusomwa kwa sababu wewe wakati unauliza ulitanguliwa na maswali mengine mengi tu. Kwa hiyo tutaliweka hilo swali, siku yake ikifika tunajibu. Sasa ukituma swali lako ukaona labda wiki imepita hukujibiwa, unahisi kwamba halijajibiwa, huangalii TV kitu kingine. Maana kina mama alhamdulillah wanaangalia TV sana, ndio maana maswali yao wala hayana shida. Lakini wanaume wanauliza maswali na kwa sababu hawana muda kuangalia TV, akiangalia siku moja hakuona jibu lake, basi anaona kwamba halijajibiwa. Sisi tumeshajibu hili swali mara nyingi na maswali mengine pia tumeyajibu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi ndugu yangu. Yani kama unaweza kurudia vipindi vyetu vya nyuma okay. Kama huwezi kurudia basi jua tu kwamba ulifanya makosa ya kutosikiliza TV, lakini sisi tumekujibu swali lako ndugu yangu inshallah. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, endelea kutuamini na kutumia maswali yako, tunakujibu inshallah. Okay, anasema katika sura kama hiyo, kama amepata jeraha na jeraha yenyewe halihitaji kukursa maji na amepata janaba, atakana aoge. Je, anaogaje? Niseme kwamba jeraha lina sura nne. Jeraha linapompata mtu linakuwa na sura nne ya kutayarisha. Kwanza, inawezekana ikawa ni jeraha ambalo liko wazi, yaani kama ni sehemu imekatika pako wazi, alafu wala haikudhuru kutumia maji. Katika hali kama hii lazima uoshe. Umepata jeraha liko sehemu ya kuosha, sawa sawa ya kuosha kwa maana ya kutawadha au kuoga, basi kama itakuwa halikudhuru osha.
Pia linaweza ikawa liko wazi lakini lina jeraha liko wazi, lakini likigusa maji inakuwa ni shida, kama swali la ndugu yetu hapa. Hapa utatakana uoge mwili mzima, na ile sehemu ambayo ina jeraha tamsah, yani unapangusa tu, huoshi maji, yani huoshi maji pale mahali umepata kidonda, jeraha liko nje, liko wazi, na ile sehemu yenyewe yani kuna uwezekano, yani ukiosha kwa maji ikawa inakuletea madhara au kuchelewa kupona. Katika hali kama hii utaoga mwili mzima, kama ambavyo ndugu yetu ameuliza, utaoga mwili mzima, ile sehemu haitagusa maji, badala yake utapaka tu kidogo kwa juu. Sura ya tatu ni kwamba jeraha linaweza ikawa liko wazi, lakini yani maji yakigusa pale mahali panakuwa na madhara, yani linakuwa liko wazi jeraha na maji yanakuwa shida kugusa ile sehemu, na akigusa maji ile sehemu inakuwa ni shida. Hapa atatayamam. Hapa atatayamam. Kwa hiyo ndugu yangu, swali lako wewe ulivyouliza ni kwamba kama ni kasehemu tu kadogo ambako ni sehemu miongoni mwa sehemu ambayo inatakana uoge, yani ipate maji wakati wa kuoga, na inakudhuru kama ulivyoeleza, jibu lake ni kwamba wewe utaoga sehemu ya mwili uliobaki, sehemu ambayo haina matatizo. Hii sehemu nyingine ambayo ndio ina jeraha utapaka kidogo maji. Haya ndo maneno ambayo yamezungumzwa na wanazuoni kuhusiana na mfano wa swali lako. Lakini tuongeze faida, sura ya nne ni kwamba kama itakuwa mtu amefunga piopio au amefunga ile bandage au amefunga kitu chochote ambacho kimezuia jeraha, katika hali kama hii hapa atakiwa, wanasema kwamba aoge, alafu ile sehemu ambayo amefunga jeraha, amefunga bandage, amefunga piopio, anaweza kutayamam. Hii ni sura au rai ya baadhi ya wanazuoni. Wanazuoni wanasema hapana, ataoga tu ile sehemu ambayo ameifunga, basi ataacha hivyo, kwa sababu la yukallifullahu nafsan illa wusaha. Kwa hiyo ndugu yangu, swali lako linajibika katika sura kama hiyo kwamba maadamu umepata jeraha na hiyo sehemu inadhuru maji, huwezi ukatumia maji katika hali kama hiyo, wewe utafanyaje? Utaoga katika mwili wote, alafu hiyo sehemu utaiacha hivyo hivyo, ila tu utapitisha maji kidogo kama kupangusa, kupaka, ishara kama kile kimepita kitu, lakini sio lazima kuoga, kwa sababu ukioga unaweza kupata madhara. Na ilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu alikuwa na sura kama ya kwako, akauliza fatwa, wenzake akamwambia oga. Alivooga akafa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amekasirika sana kwa kitendo hicho cha watu kuweza kutoa fatwa zisizokuwa za kisawasawa. Kwa hiyo ndugu yangu, usiwe na wasiwasi bwana, tunakujibu maswali yako inshallah, na wala hatuachi swali lolote hapa biidhnillahi tabaraka wa taala. Swali jingine nadhani swali la nne hili pia tuliwahi kulijibu, ila limejirudia tena, na sisi kwa kuheshimu yani mchango wa watazamaji wetu tunalijibu. Huyu ndugu yetu aliuliza swala la kufanya kazi katika huduma za pesa, M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money na vitu kama hivyo. Akauliza kwamba je, ni halali kwa Muislamu kufanya kitu cha namna hii, kufanya miamala namna hii? Kwanza nimelipenda hili swali kwa sababu ametanguliza kwamba je, ni halali? Na sababu ya kuipenda ni kwamba watu leo hawazingatii machumo yao, riziki zao. Yaani hajui kwamba kuna halali na haramu. Yeye anachokijua ni apate pesa tu. Mambo ya halali haramu baadaye. Muhimu na msingi yeye apate pesa. Kwa hiyo ni kosa kubwa sana ndugu zangu. Lazima mtu aangalie yani chumo lake linakuwa vipi. Tupate kwanza simu kwa mtazamaji wetu, alafu tutarudi kulijibu hili swali. Halo, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana.
Nakuuliza shehe, kuna swali moja nilisikia kuna mtu aliuliza swali kuhusu, kasema kachelewa kusali kabla kaenda msikitini na bado dakika 20 asali kiamleli, ukamwambia
Naam. Aha.
anakuwa witr na witr kisha sali Isha kalala kaamka, vipi atasali tena rakaa nyingine moja? Haya, kisha lala kaamka kenda msikitini, kabakiza dakika 20 asali, wewe ukamwambia anaruhusiwa asali kia milele.
Ndio.
Vipi? Sikuelewa yani.
Okay.
Aiyo, umefahamu?
Okay. Nimekufahamu, ndio nimekufahamu.
Ah, okay.
Asante, asante.
Okay, shukrani.
Okay. Taib. Ninasema kwamba limefurahisha hili swali kwa sababu yani limegusa masuala ya halali na haramu, lakini ishara zimetoka kwamba mapumziko mafupi inshallah basi.
Dama nafusi kutenda yasiyo sawa. Akaposema
Alhamdulillah rabbil alamin, sallallahu wasallam ala rasulina Muhammad. Tukiwa tunalijibu swali la ndugu yetu Ibn Hamis kutoka Dar es Salaam Tanzania, yeye aliuliza kuhusiana na swala la muamala kwa mambo ya Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money na vitu kama hivyo. Akasema kwamba hili swali nimelipongeza kwa sababu anazungumzia masuala ya halali na haramu, na ni muhimu sana, bali ni lazima kwa Muislamu kufahamu chumo lake kwamba anatakana achume chumo la halali. Bwana Hamisi, tulijibu hili swali tukasema kwamba miamala ya pesa kwa hii sura ambayo umeelezea, mambo ya Tigo Pesa na vitu kama hivyo, ni kitu ambacho ni halali kufanya kwa sababu ni biashara ambayo iko wazi kwamba wewe unafanya huduma ya kusafirisha pesa kwa kiwango fulani, kama vile unavyoenda kwenye gari ukatoa mzigo unapeleka, labda kama uko Dar es Salaam unapeleka Arusha, unampa dereva sijui 5,000 elfu ngapi kulipia mzigo. Na vile vile mtu anayefanya biashara ya pesa ni kwamba anatuma pesa na kusaidia kufikisha pesa kwa mhusika, na anakuwekea gharama yake kwamba mimi nitakufikishia kwa kiwango fulani. Kwa hiyo hakuna tatizo katika ile swala, kwa sababu ni miamala ambayo iko wazi, biashara ambayo iko wazi. Ni kama vile unavyoenda posta ukatuma mzigo wako, labda unatuma Nairobi, unatuma Kampala, unatuma wapi, alafu unalipia gharama za usafirishaji. Na vile vile kwenye masuala ya pesa ndio hivyo hivyo, kwamba huyu anakusafirishia pesa zako na ameweka gharama kwamba nitakusafirishia kwa kiwango fulani. Kwa hiyo Bwana Hamis Ibn Hamis, ni kwamba hamna tatizo lolote inshallah katika biashara za Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money na biashara zingine zozote. Tukija kwa dada yangu ambaye amepiga simu hapa sasa hivi kuulizia swali lake lilouliza. Hii ni simu ambayo ilipigwa na Ibn Sarhani, nakumbuka vizuri. Na Ibn Sarhani umepotea kwenye Africa TV, hatujajua umesafiri au namna gani. Alipiga Ibn Sarhani akauliza hivi kwamba ikiwa ameamka anafika msikitini, kuingia msikitini anakuta bado kuna dakika 20 kabla alfajiri, kabla, si kwamba kabla ya adhana, kabla ya alfajiri, yani ule muda wa kuingia kwa alfajiri, sababu kuna muda wa kuingia kwa alfajiri na kuna muda wa kuswali swala alfajiri, ni tofauti. Sasa muda wa qiyamul laili, muda wa yani kisimamo cha usiku unaisha ikitokea alfajiri, na Mtume sallam ameweka wazi kwamba alfajiri inaingia wakati gani. Ukiona upande wa mashariki kule ambako kunatokea jua kunakuwa na weupe, basi muda wa alfajiri umeingia. Kwa hiyo Ibn Sarhani aliuliza kwamba ikiwa amefika msikitini, ameamka au hata nyumbani, akiwa nyumbani, lakini akiangalia saa yake labda ni saa 10 labda na nusu, huenda alfajiri inafika inaingia saa 11 kamili, anakuta ni saa 10 na nusu au saa 10 na dakika 40, zimebaki dakika 20 kabla ya ule muda wa alfajiri kuingia. Je, anaruhusiwa kuswali qiyamul laili? Mimi nikasema ndio, kwa sababu qiyamul laili mwisho wake yani ni kuchomoza kwa alfajiri. Ikishaingia alfajiri, basi sasa muda wa usiku umeshamalizika, unaingia sasa siku nyingine mpya. Kwa hiyo nikasema wanaruhusiwa kuswali qiyamul laili kwa maana kwamba kwa sababu bado uko ndani ya muda wa usiku. Usiku ili umalizike lazima iingie alfajiri. Ikishaingia alfajiri maana yake sasa usiku umemalizika sasa. Na qiyamul laili mwisho wake ni nini? Mwisho wake ni pale ambapo alfajiri inavyoingia. Mtume alikuwa anasema wakati anapozungumzia masuala ya kula daku na nini, anasema Bilali anaadhini yani usiku, kuleni na mnywe mpaka aadhini Abdullah ibn Ummi Maktum. Wakana rajulan ama, alikuwa ni mtu ambaye kipofu. Wakana la yuadhin hatta yuqalu lahu asbahta asbahta, alikuwa haadhini mpaka ambiwe alfajiri imeingia, asubuhi imeshaingia.
Kwa maana yake ni kwamba muda wa qiyamul laili unaisha pale ambapo alfajiri inakuwa imeingia. Ndio maana unaendelea kula daku mpaka paadhiniwe, na daku maana yake nalio wakati wa usiku. Kwa hiyo nilichokuwa nimekijibu mama yangu, dada yangu, sijui shangazi yangu, ni kwamba yule mtu atakavyoangalia kawa kumebaki dakika 20, maana yake bado yuko ndani ya usiku, anaruhusiwa kuswali qiyamul laili. Na qiyamul laili kuna tofautiana, mtu anaweza kufanya raka 2 kwa nusu saa, raka 2 kwa saa moja, raka 2 kwa masaa 5, mwingine raka 2 kwa dakika 10. Kwa hiyo ni tofauti tofauti. Sasa maadamu muda wa usiku bado upo, yeye anaruhusiwa kuswali raka zake 2. Mimi nilimwambia bwana, swali raka 2, lakini pia jitahidi upate na nini? Upate na witiri, kwa sababu Mtume anasema tufanye swala ya mwisho wakati wa usiku ni witiri. Ndio nilimjibu hivyo mama yangu. Kwa hiyo kama utakuwa hukuelewa siku ile, nilikuwa namaanisha hivyo kwamba kama itakuwa muda umebaki mdogo kufika, yani kabla ya kufika alfajiri, kabla ya kufika alfajiri ambao ndo mwisho wa nini? Mwisho wa usiku, unaruhusiwa kuswali qiyamul laili au kuongeza na witiri. Hivyo ndivyo ambavyo nilikuwa nimejibu, na nadhani nitakuwa nimeeleweka leo inshallah. Taibu, swali la 5 ni zito kidogo. Anasema, salamu alaikum, mimi nina mume wangu anakopa benki kwa riba, na inafahamika kwamba mtu anapoenda kukopa benki kunakuwa na riba ambayo mabenki yanaweka. Sasa anasema, na mimi nahusika katika kumdhamini. Mwanamke yeye huwa anasimama katika udhamini, na nikikataa kumdhamini huwa anaongea kuwa nataka kumkomoa. Yaani mwanamume anaenda benki kwenda kuomba mkopo, dada au mke wake anakuwa ni mdhamini wake. Lakini dada anamdhamini mume wake hali ya kuwa hapendi kile kitu, kwa sababu anajua kwamba hapa mkopo unaochukuliwa ni wa haramu. Lakini akijaribu kumwambia kwamba bwana hichi kitu hakifai, au akikataa kumdhamini, mwanamume anasema unataka kunikomoa. Yaani wewe kwa kukataa kunidhamini unanikomoa. Lakini anasema pia kwamba kama unakataa kunidhamini unategemea tutaishije? Na anadai kuwa hiyo pesa ambayo anaichukua benki ndiyo ambayo inayoendesha masuala pale ndani. Yaani anaambia bwana wewe unakataa kunidhamini. Kwanza ukikataa kunidhamini tutaishije hapa ndani? Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, hujui kwamba hii pesa ambayo anaichukua benki ndiyo ambayo inaendesha maisha hapa ndani. Kwa hiyo anasema, je, mimi napata dhambi kwa kusimamia katika udhamini? Swali lake ndio hilo. Mume wake anachukua kopo kwa udhamini wake, je, yeye anapata dhambi kwa kumdhamini? Swali la kwanza. Swali la pili, nifanyeje kuliepuka hili? Ni maswali mawili ambayo ni mazuri sana. Hakika kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kukuongoza dada yangu kuweza kufahamu kwamba chumo ambalo mume wako anachuma ni chumo la haramu. Na hakika tumeshajibu hili swali mara nyingi kuhusiana na mambo ya riba. Chumo la haramu, tena haramu yenyewe haramu ambayo inazidi haramu zingine, kwa sababu kuna laana ndani yake, kuna kuandaliwa moto, yani kuna vitu ambavyo viko vingi ambavyo Allah amevitaja. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amemlaani anayekula riba, na Allah tabaraka wa taala anasema ameandaa moto yani kwa ajili ya wala riba. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vipo hapo. Sasa wewe kuweza kukumbuka na kufahamu kwamba hili chumo ni chumo la haramu na linasababisha mwanamume apate ghadhabu za Allah tabaraka wa taala, hiyo ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Sasa nikija kujibu swali lako kwamba je, unapata dhambi wewe kwa kumdhamini mume wako? Jibu ni kwamba ndio, kwa sababu wewe kwa kumdhamini mume wako unashirikiana naye, yani wewe unashirikiana naye kwa 100% kwenye swala la riba kabisa. Na sura ya 5 aya ya 2 Allah anasema wataawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan, na msaidianeni katika mambo ya wema na uchamungu, wala msisaidiane katika mambo ya nini, katika yani wala taawanu alal ithmi wal udwan, si mambo ya madhambi na uadui. Wewe unamsaidia mume wako katika masuala ya madhambi na uadui. Sasa maadamu umesimama naye katika hiyo nukta, unapata madhambi na yeye sawa kwa sawa. Sawa sawa. Kwa sababu hapo hauna dharura yoyote kwamba bwana anafikia hatua kukwambia bwana, nitakuja kujibu kuliweka wazi kwamba anapokuambia tutaishije hapo na nikomoa wewe atakana ufanyeje.
Lakini kwa kujibu swali lako kwamba je, wewe unapata dhambi? Jawabu ni kwamba ndio, unapata madhambi. Kwa nini unapata madhambi? Kwa sababu unamsaidia mume wako katika masuala ya uadui. Hilo la kwanza. Lakini katika Musnad al-Imam Ahmad, kitabu cha hadithi hichi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yani hakuna kumtii kiumbe fi maasiati al-khaliq, pale ambapo anamuasi Mungu. Yani hutaki kumtii kiumbe yoyote, kuchukua na kutekeleza amri ya yoyote pale ambapo yule anayekupa amri anakupa amri ya kumwasi Mungu. Na riwaya katika Sahih Bukhari na Muslim yakaja la ta'ata li basharin fi maasiyati llah innama ta'a fil ma'ruf. Haitakiwi kumtii kiumbe yoyote yule, awe baba, awe mama, awe mume, awe nani, maadamu anakuamrisha amri ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Hata Mungu alipozungumzia kuwatii wazazi wawili, tuwaheshimu, kwamba pepo tunaipata kupitia wao, akasema wa in jahadaka litushirika bi ma laisa laka bihi ilmun fala tuti'uhuma. Wazazi hao hao wakikulazimisha kufanya mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu ikiwemo ushirikina, usiwatii wazazi hao, lakini kaa nao kwa wema, ila kuwatii haiwezekani. Kwa hiyo wewe hapo unamtii mume wako wakati mume wako anakuamrisha kitu ambacho ni cha kumwasi Mwenyezi Mungu. Lakini pili, yani wewe umefadhilisha taa ya mume kuliko taa ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah alishaharamisha riba. Wewe unamtii mume wako kwa sababu tu anakuambia usiponidhamini unanikomoa. Humkomoi. Yaani wewe humkomoi isipokuwa mume wako hajui dini, na wewe ulikuwa na wajibu wa kumwambia bwana, hichi kitu kiko nje na dini na Mungu amekataza mimi kukutii wewe katika jambo kama hili. Lakini unamtii, kwa hiyo unapata madhambi bila shaka. Taib. Lakini alivyokuambia hii hela ndio ambayo inaendesha maisha hapa ndani, yani ni kwamba mume wako ni mdhaifu sana wa imani. Allah tabaraka wa taala ameweka njia nyingi za kutafuta riziki. Famshu fi manakibiha, tembeeni katika pembe za ardhi, wakulu min rizqihi, mle riziki yake Allah tabaraka wa taala. Nani ambaye amesema kwamba ili wewe na mume wako muishi lazima mpate mikopo ya riba? Watu wangapi ambao wanaishi kwa kulima, kwa kufanya biashara mbalimbali, kwa kufanya shughuli zingine nyingi tu ambazo hazina riba ndani yake? Nani ambaye amesema kwamba maisha yenu nyinyi yanakwenda kwa mikopo ya benki? Nani? Hii mikopo imeanza kutolewa lini? Na watu wangapi ambao wanaishi kwa mikopo? Wale ambao hawana mikopo ya benki mbona wanaendelea kuishi? Lakini ukisoma aya ya pili na ya tatu katika sura Talaq, Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yeyote yule ambaye atamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtegemea Mungu, Mungu atampa matokeo ya mambo yake mengi, atampa ufumbuzi wa matatizo yake mengi, lakini pia atampa riziki katika namna ambayo hakutegemea. Maanake wewe na mume wako mkimtegemea Allah Tabaraka wa Taala vizuri, Mungu atakufungulieni milango mingine ya riziki. Lakini yakini iko wapi? Tunazungumza mara siku zote kwamba sisi tuna kila kitu, Qur'ani ipo, hadithi zipo. Tatizo kwamba imani zetu zimekuwa ni dhaifu na maneno ya Mwenyezi Mungu. Lakini vitu vya namna hiyo viko. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wewe huwezi ukaacha kitu chochote kile ibtighaa Allah, ukaacha kitu chochote kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala, ila ataka khairan minha, isipokuwa Mwenyezi Mungu atakupa kitu kilichokuwa bora zaidi ya kile ambacho umekiacha. Hadithi katika Musnad Imam Ahmad. Yaani wewe utakapo, kwa mfano wewe sasa hivi una mikopo ya riba, ukasikia maneno kama haya Mwenyezi Mungu, ukasikia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukaamua kuachana na hichi kitu, Allah tabaraka wa taala atakupa riziki bora zaidi ya hiyo uliyokuwa unaipata. Jambo la tatu ni kwamba wewe ujue kwamba kwa kuingia katika riba huwezi ukafaulu abadan, huwezi. Yaani wewe huwezi kuendelea kupitia mali za riba hata siku moja. Muda umetupa mkono kidogo, mapumziko mafupi, lakini nikirudi nitakuja kuanzia katika nukta hii ili uone kwamba hakuna uhusiano kabisa wa kuendelea kwa maisha yenu kwa kutegemea mikopo ya riba. Tupate mapumziko inshallah, tukirudi tutakuja kumalizia nukta hii inshallah.
Taposema mkwasi, huna haya kuniaswi, umeandaa enda yasiyo sawa. Ataposema
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Nilikuwa ajibu swali la dada yangu ambaye ameuliza kuhusiana na mume wake ambaye achukua mikopo benki na akimlazimisha yeye amdhamini, na kwamba asipomdhamini anakaa kama anamkomoa, na kwamba hawatapata riziki nyingine ya kuweza kuendesha maisha yao. Niseme nilikuwa kwenye nukta kwamba kwa kufanya miamala ya riba hamwezi kusonga mbele. Ukisoma Qur'ani 276 sura ya pili, Allah anasema yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqati, Mwenyezi Mungu anafuta baraka ya riba. Na ndio maana mnakopa sana, mnaendelea kukopa sana, mnakuwa na madeni tu. Hakuna mtu ambaye ameendelea kupitia riba. Allah anafuta baraka, yani maana yake kwamba hakuna baraka katika riba. Simu kwanza kabla ya kuendelea kujibu hili swali. Halo, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam shehe.
Karibu dada.
Na swali shehe, ayo.
Naam.
Nakuuliza, nikiwa nimekwisha sali isha, nikasali na witri, nikilala nikiamka naweza kusali kiamu leli?
Sawa sawa. Asante, asante, asante. Swali jingine?
Yaani inafaa nisali kiamu leli nimekwisha sali isha nikasali witri.
Nimekuelewa.
Nikalala nikaamka. Umenielewa?
Nimekuelewa. Asante. Taib. Kwa hiyo Allah anafuta baraka ya riba. Hakuna mtu ambaye anaendelea kwa mali za riba, kwa mikopo, hakuna. Hiyo ni dogo sana. Kubwa zaidi ya yote ni kwamba wewe unapambana na Allah. Ukisoma aya 278 mpaka 79 sura Bakara hiyo hiyo, Allah anasema fa illam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli, kama hamtoacha kupiga kutumia miamala ya riba, tambueni kwamba mnapambana, mmetangaza vita na Allah na mtume wake. Wote waweza vita ya Allah. Lakini jambo la tatu ni kwamba tuliisoma hadithi sisi katika kipindi kilichopita, baada ya ndugu yetu mmoja kutoka Kenya kupiga swali akaelezea toba ya riba nini. Tukasema Allah tabaraka wa taala adhabu ambayo ameandaa kwa wala riba, adhabu ndogo sana, mithlu ayankiha rajul umma, ni mfano wa adhabu ambayo anaipata mtu ambaye anamwendea mama yake kimwili. Hiyo ndo adhabu ndogo ya mla riba. Mume wako ataiweza hiyo adhabu? Tupate kwanza simu nyingine kabla ya kujibu swali la. Halo, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Ongeza sauti kidogo, iko chini sana.
Hello.
Naam.
Hello.
Nakusikia.
Nini hukumu ya mwanamume ambaye kaamua kuoa mke wa tano?
Mke wa tano
Au hukumu ya wale ambao wameolewa, wao wanatakiwa wakaeje, waendelee tu kuishi katika ile ndoa?
Subhanallah. Haya, asante bwana, mke wa tano. Taib, kwa hiyo kwa kifupi sana ni kwamba yani ni makosa makubwa sana wewe kumtii mume wako katika jambo hili, haifai, na mume wako atakana ajue hili kwamba atangaza vita na Mwenyezi Mungu na adhabu ni kali sana, na wewe utashiriki katika hilo jambo kwa sababu moja kwa moja nawe unaingia huko ndani. Yaani adhabu ndogo sana ya mla riba ni mfano wa adhabu atakayepewa mtu ambaye amemwendea mama yake, ndio adhabu ndogo sana. Cha kufanya ni nini baada ya swali lako la pili kwamba nifanyeje? Wewe mwambie kabisa kwamba bwana, mimi siko tayari kukudhamini katika jambo hili kwa sababu Mungu hapendi na Mungu amekataza mimi nikutii wewe katika swala ambalo mimi namwasi yeye. Pia watafute watu ambao wana maarifa, lakini pia ongea naye kwa utaratibu na kwa uzuri bila kutumia force na mambo kama hayo, kwa sababu mara zote yani maneno mazuri yanaweza kumfanya mtu aelewe zaidi. Mwambie bwana, Mwenyezi Mungu inshallah ukiacha hili jambo anaweza kukupa mfano, yani njia zingine za kupata riziki, na kwa njia hii hapa sisi baraka itakuwa hamna. Jaribu kuongea naye katika nyakati zile za furaha, yani uweze kumpa mawazo yako. Kama itashindikana basi hata tafuta viongozi wa dini uweze kueleza masala hayo, huenda inshallah Allah tabaraka wa taala akaweza kujalia mkaepukana na hilo jambo. Nirudi katika simu za watu wawili ambao dada zangu amepiga hawa simu. Simu ya kwanza ameuliza kwamba je, kama atakuwa ameswali swala ya Isha na akaswali na witiri, bahati nzuri akaamka tena usiku, yani akajikuta ana nguvu, usingizi hamna, akataka kuswali, je, anaweza kuswali tena kiamul laili? Jawabu ni kwamba ndiyo, unaruhusiwa kuswali tena kiamul laili, lakini hutaswali witiri nyingine. Hutaswali witiri nyingine.
Yaani utaswali labda rakaa 2 tena au rakaa 4 tena au rakaa 6, lakini ile ile witiri ya uliokuwa umeifanya mara ya kwanza inakutosha, kwa sababu Mtume anasema la witirani fi laila, hakuna witiri mbili katika usiku mmoja. Ukishafanya witiri ile ile ya kwanza inakutosha kabisa, kwamba yani hata kama utaamka kwa unaruhusiwa kuswali tena kiamul laili rakaa 2, rakaa 4, rakaa 6, rakaa 8 kwa kadri utakavyoweza. Lakini baada ya hapo tena usiswali witiri nyingine, witiri ile ile moja ambayo umeiswali mwanzo wa usiku inakutosha na uruhusiwi kuongeza witiri nyingine kwa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dada mwingine hapa amepiga simu anauliza kwamba je, nini hukumu ya mwanamke ambaye mwanamume ambaye ameoa mke wa tano? Yaani huyo mke wa tano kwa mujibu wa sheria atambuliki na anakuwa na zini naye, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu za kisheria ya Kiislamu, yani mtu haruhusiwi kukaa na mwanawake zaidi ya wanne kwa wakati mmoja. Yaani unaweza kukaa na mke mmoja, wawili, ukaongeza watatu, ukaongeza wanne. Ili uoe mke mwingine lazima umwache mmoja au labda afya au kadha, lakini huwezi ukaongeza mwanamke wakati una wake wanne tayari, hairuhusiwi. Kwa hiyo kama atakuwa ameoa, kwanza mimi nashangaa aliyewezesha ndoa hakujua hilo swala, okay, hakujua. Aliyekuwa na walii wa yule mwanamke hakujua, yani wote hawajui. Okay, hawajui basi. Kama hawajui wote, sheria inasemaje? Sheria inasema yule mwanamke wa tano anazini naye. Kwa hiyo atakana kama wanawake hao wanne wapo, waende kwa kadhi, wamfuate kadhi, wamwambie bwana, mume wetu ameoa mke wa tano. Kadhi akithibitisha hilo swala na waachanisha mara moja. Na hiyo mnafanya ili kumsaidia mume wenu, kwa sababu anachupa mipaka. Ilikuwa Mtume sallama hata wale ambao wamesilimu wakiwa na wanawake watano, 6, 7, 8. Kuna mmoja alisilimu akiwa na wanawake 10. Kabla hajawa Muislamu alikuwa na wanawake 10. Mtume sallama akaambia waache wote, yani waache 6 wabakize wanne. Kwa hiyo akachagua chagua katika wale 10 akawabakiza wanne, 6 akawapa talaka. Kwa hiyo kwa mujibu wa taratibu na sheria za Kiislamu hairuhusi mwanamume kukaa na wanawake zaidi ya wanne kwa wakati mmoja. Kwa wakati mmoja unaweza ukaoa wanne, ukamwacha mmoja, ukamwongeza wengine, ukawaacha wawili, ukaongeza, lakini hairuhusi kwa wakati mmoja ukawa umekaa na wanawake zaidi ya wanne. Mwisho ni wanne. Kwa hiyo mume wenu atakuwa amefanya makosa makubwa, na hiyo ni zinaa inayoendelea, wala hakuna namna nyingine yote zaidi ya kwamba aache mmoja, yani huyo ambaye amemuoa hawezi kuwa mke, labda amwache mmoja katika hao wanne ambao wako naye, alafu amuoe yule baada ya kumwacha yule. Lakini maadamu amemuoa huyo wakati kuna hawa wanne, hawa wanne ndio wa halali, huyo mmoja bado hajawa mke, na kwa mujibu wa taratibu za kisheria atakana hiyo ndoa ivunjwe haraka sana, na mwanamume apewe nasaha sana, kwa sababu inaonekana ima atakuwa hajui au ameamua kuwa mjeuri katika kuyafanya mambo ambayo yanamwasi Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hayo ndio maswali yenu watazamaji wangu ambao mmepiga simu. Nirudi katika maswali ambayo katika karatasi. Anasema shekhe, sisi wanawake wakati tukiingia chooni lazima tujifunike kichwa. Anasema wanawake sisi tukiingia chooni lazima tujifunike kichwa. Vile vile tunavyolala lazima tujifunike kichwa, kwa sababu kuna kusoma dua mbalimbali, kuna kusoma Qur'ani katika surati Mulku, anasema. Kwa hiyo lazima tufunike kichwa ili tuweze kulala, na tufunike kichwa tunapoingia chooni. Sasa nauliza, je, ni lazima ujifunike kichwa? Maanake nimesikia tu kwa watu, nataka kuhakikisha kwenu. Swali zuri kweli kweli. Huyo amesikia kwa watu wakisema kwamba mwanamke atakana ajifunike kichwa akiingia chooni, ajifunike kichwa anavolala. Je, ni sawa sawa? Sio sawa sawa. Sio sawa sawa. Yaani kufunika kichwa wakati wa kuingia chooni sio lazima. Haikusihi hadithi yoyote kutoka kwa Mtume sallam. Hadithi iliyopatikana kutoka kwa Aisha radhiallahu ta'ala anha ni dhaifu. Ameidhoofisha Imam Baihaqi, ameidhoofisha Imam Nawawi na maimamu wengine wa hadithi. Kwa hiyo hakuna ulazima, isipokuwa tu kilichopokelewa ni kwamba Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alikuwa yeye akiingia chooni anafunika kichwa. Kwa hiyo si kwamba lazima kwa watu wafunike kichwa. Ni kitendo cha Abubakar Siddiq radhiallahu anhu ambayo sio sheria, isipokuwa yeye alikuwa mwingi wa haya sana, ikawa akiingia chooni anajifunika kichwa. Hili la kwanza. Kwa hiyo sio lazima kwa mwanamke kufunika kichwa wakati wa kuingia chooni. Hadithi ambayo imepatikana ni dhaifu kama tulivyosema. Tayib. Ikaja Nukta ya pili kwamba je, wakati wa kulala mwanamke atakana pia ajifunike kichwa kwa sababu kuna kuomba dua pale? Jawabu ni kwamba sio lazima, bali sijui kama wanawake ndo wanajifunika vichwa kweli wakati wa kulala. Maana mimi ninavyojua wakati wa kulala watu wanapunguza nguo, lakini wamefunika kichwa kwa sababu kusoma kwa mfano kusoma Swala Tabarak unaisoma, sio kwamba unaisoma kitandani, unaisoma huku ukumbini na nini, wakati unapotaka kwenda kulala. Sasa ukifika kitandani unapunguza nguo zako kawaida, unabaki na zile nguo za kulalia za kawaida. Masala ya wanazuoni karibu wote wanasema mwanamke anaruhusiwa kusoma Qur'ani kichwa kikiwa wazi akiwa ndani ya nyumba yake. Hakuna mtu yote ambaye anayemwona, kuna labda mume wake tu au watoto wake, anaweza kusoma Qur'ani akiwa hata hajajifunika. Bali wakasema basi tu inapendeza mtu avae vizuri, ajifunike vizuri na nini, lakini sio lazima. Inawezekana kabisa ukawa huko ndani kwako umevaa nguo za kawaida tu, kichwa kiko wazi, kwa sababu kichwa sio uchi ukiwa uko nyumbani kwako. Kinakuwa uchi ikiwa kuna wanaume ambao wako pale au unapokuwa ndani ya swala. Lakini kwenye kusoma Qur'ani, wanazuoni wanasema mwanamke anaweza kusoma Qur'ani akiwa hajafunika kichwa na wala hapati madhambi yoyote, anaruhusiwa hivyo sababu yuko ndani nyumbani kwake, ndani ya stara yake, wala hamna tatizo yoyote. Yaani nyumba ile ni stara kwa kwa mwanamke. Labda kuwa na mwanamume wa nje pale ambaye anaruhusiwa kukuoa wewe, hapo sasa itakuwa sheria inakulazimisha lazima ujifunike, yani mwili mzima, na uweke na nikabu yako sawa kabisa. Lakini huko nyumbani kwako wewe mwenyewe kama hivyo usiku. Usiku ni muda ambao unatakana upunguze nguo kwa mujibu wa Qur'an. Ukisoma Surati Nur, Allah tabaraka wa taala zile nyakati tatu za kupunguza nguo anasema wa hina tadhauna thiyabakum min adh-dhahira wa min ba'di salati al-isha. Pia miongoni mwa wakati wa kupunguza nguo mtu ni wakati baada ya swala ya isha, wakati wa kulala. Kwa wakati wa kulala mtu apunguza nguo, atalala na yani nguo ambazo zinafahamika yani. Kwa hakuna ulazima wa mwanamke kufunika kichwa ndo asome zile kul huwallahu, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nasi, labda ndo alafu baadaye avue nguo. La, umeingia kitandani umepunguza nguo zako, unaweza kuanza kusoma dua zako pale kama kawaida. Kwa hiyo dada yangu umefanya vizuri sana, sababu umesema umesikia sikia watu wakisema, na watu huwa wanasema mengi sana, wanasema sema maneno mengi, lakini maneno mengi wanayosema hayana mashiko wala hayako katika utaratibu wa dini. Dini nyepesi mno, kwa sababu kama angekuwa mwanamke analazimishwa hivyo ajifunike magubigubi kwanza ndo asome dua, kunakuwa na uzito. Kila mtu anafahamu wakati wa kulala mtu anakuwa anaenda kulala akiwa namna gani. Kwa hiyo dadangu, ni kwamba wanawake wanaruhusiwa kutojifunika wakati wanavolala, lakini pia sio lazima unavyoingia chooni lazima ufunike kichwa, hasa kama choo chenyewe kiko uani kwenu na kuna ua umezungushwa huko au kiko ndani, kwamba lazima ujifunike kichwa, sio lazima. Lakini kitu kilichonipendeza zaidi ni kwamba umesikia alafu kataka kupata uhakika. Na hivi ndivyo inavyotakana Waislamu wote tuwe jamani. Mambo mengi sana, wa idha jahum amrun min al-amni au al-khawfi adha'u bi walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitun. Kuna watu ambao hasa sisi nataka tukipata masala fulani ya kidini turudi kwao kabla ya kuweza kuyafanyia kazi. Kwa hiyo mfano wako wewe na utaratibu ambao umeutumia ndio mfano ambao atakana Waislamu wote tuwe, kwamba ukipata jambo lolote unasikia sikia watu wakisema, kabla kuliamini kwa asilimia zote unatakana kwanza uhakikishe ili uweze kufanya jambo lako kwa uhakika. Dada yangu, unaruhusiwa kuingia chooni bila kujifunika kichwa, unaruhusiwa kusoma Suratul Mulk na swala zingine bila kufunika kichwa, na wala upate madhambi yoyote. Ndugu zangu watazamaji wapendwa wa Africa TV, muda umekwisha, umetupa mkono, bado tulikuwa na maswali yanaendelea hapa, lakini biidhnillah tabaraka wa taala tutakuja kukutana siku nyingine, yani siku ya Jumatano, Allah tabaraka wa taala akipenda. Nawashukuruni sana wote ambao mmesikiliza kipindi hiki, na wale ambao wamepiga simu, na wale ambao wametumia maswali. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira maratan thania. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taposema mkwasi huna haya kuniaswi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa.